Tumeona leo Majizo amezindua studio mpya pale EFM, lakini pia amemchukua Salim Kikeke, mtangazaji mkubwa kabisa kutoka BBC. Amemchukua na amezindua studio mpya. Ni studio moja naweza nikasema kwa Afrika, sijui Afrika Mashariki ni sehemu gani kuna studio kama ile. Na kwa Afrika nzima, labda research yangu sijafanya sana, mtanisaidia. Ile ni studio bora kabisa ya dijitali, yani ya kisasa. Ni bonge moja la studio la kisasa. Hiyo ndio tafasiri ya kujiita profesa. Ehe. Sasa ile bato yake na Diamond, na hizi hapo ndo kampiga Diamond. Lile bato lao la kunyang'anyana watangazaji, la kunyang'anyana sio competition. Sasa hapo kampiga kweli kweli na kitu kizito. Hiyo ni bonge moja ya studio ambayo inahitaji uwekezaji. Unaangalia studio ilivyo, kamera zimefungwa, sio zile za kutembea, watu wanatembea na makamera studio na nini, zimefungwa automatic na I think zinaendeshwa kwa mashine yani. Kwamba kamera hii inapelekwa kwa mtu fulani, inabonyezwa pap, mtu yuko control room, anarudishwa, ni automatic. Sio zile za kushika tena, mtu anatembea, anazunguka, anaenda upande huo anamrekodi labda Masanja, anazunguka, anarudi, anaenda upande huu wa studio, anakuja upande huu kwa watangazaji. Zimefungwa automatic. Yani pale kila kitu ni mashine tu. Kila kitu ni automatic, labda tu watangazaji ndio sio mashine na ma DJ, lakini kila kitu unachokiona pale ni automatic. Mic zake unavyoziangalia, amesema studio ina mic zaidi ya 11. Kwa hiyo studio inaweza kuchukua watangazaji zaidi ya 7, 9. Imagine studio moja watangazaji 7 mpaka 9. Na ametengeneza sehemu watu wa kupumzika, na kule mnapopumzika mna uwezo wa kupewa mic mkazungumza na sauti kaingia na watu wakachukua sauti ikiwa clear. Kwa hiyo unaangalia ni namna gani watu wanavyoendelea kuboresha ofisi zao, ubunifu unavyoendelea. Sasa hivi dunia iko hapa. Kile unachokifanya, amesema pia ina uwezekano mtangazaji akafanya kazi yeye hayupo nyumbani, I mean hayupo studio, yuko nyumbani na mkamsikia kama yuko pale pale studio. Kila kitu ni automatic, kila kitu ni mashine. Kwa ushauri sana kwa Majizo, nahisi hiyo ni hatua kubwa sana kwa taifa kama Tanzania kuwa na bahati ya kuwa na studio kama hiyo. Hatujajua labda imetumia muda gani kutengenezwa, lakini mimi naweza nikasema tumepata bahati ya kuwa na studio kubwa kama vile, na kwa sababu umeanza, mimi naamini vitu vingi vitakuja sana Tanzania, sio tu kwako, kwenye media nyingi. Na of course hivi ndio vitu vya kuboresha. Una mtangazaji mkubwa kama Salim Kikeke ambaye amefanya kazi BBC kwa zaidi ya miaka 10 na kitu. Yaani haiwezi kujiuliza maswali mengi sana kuwa na studio kama ile. Ndio maana amesema kuitwa professor, I think hapa ndo imejidhihirisha. Imejidhihirisha nini maana ya professor. Na of course equipment ni kali sana. Yaani studio ni kali sana ya kisasa, vifaa vya kisasa. Sasa nahisi kinachotakiwa kutengenezwa sasa ni content. Ndio maana nimesema kwenye lile battle la yeye na Diamond, hapa ndio kampiga Diamond. Yaani kampiga na kitu kizito kabisa. Kwenye masuala ya utangazaji, utangazaji unaweza ukachukua huyu ukaleta huyu ukafanya nini ukafanya nini. Hapa kwenye upande wa studio, hapa huo. Na ameongea ukweli kwamba tafasiri ya lile jengo lote ni studio. Yaani jengo lote limebebwa na EFM, yani studio. Yaani ile studio ndio kila kitu, ndio imeleta vitu vyote vile. You understand? Sasa hapo katika kuwini mzee, hii tunasema umewini 100%. Umewini sana, na kama kweli battle linaendelea la kufanya maboresho kwenye media zetu, basi tunaamini na yeye pia Diamond atakuwa kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki. Hiyo ni studio ambayo ni ya kisasa kabisa, kila kitu ni cha kisasa kabisa. Kinachotakiwa sasa ni content zizalishwe. Content ndio za kuzalisha. Studio ni kali sana, sharo sana Majizo, hongera sana kwa sababu nahisi unago unajivunia, unasema wewe umeanzia kwenye DJ na mpaka kufikia hiki. Naamini unaamini kwenye kile unachokifanya na ndio maana umefikia hapa. Yaani kile unachokiamini wewe ndio hiki ambacho kimekufikisha hapa. Hongera sana, na nahisi mawazo ni makubwa sana, na kama umefikia hapa tunaamini kwa sababu unaendelea kuboresha, kitakuja kitu kikubwa zaidi kupitia chini ya mikono yako. Shoro sana na of course hongera sana mzee, kwa sababu tunaendelea kuona maboresho makubwa sana kwenye upande wa media. Media ni vifaa na media ni watu. Kwa hiyo kama vifaa vimefanikiwa, na hisi watu sasa, kwa sababu una mtangazaji mkubwa kama Salim Kikeke na watangazaji wengine, kwa hiyo tunaamini vitu vingi vitaendelea kuboreshwa sana kwenye media zetu za Tanzania. Hiyo ndio studio ya kwanza kama sio Afrika Mashariki, Tanzania, kama sio tu Afrika Mashariki nzima. Hiyo ndio studio ya kwanza ya kisasa Tanzania na Afrika Mashariki. Kama kuna sehemu labda ipo studio kama ile, basi nitasaidiwa na wadau, kwa sababu wadau wanajua vitu vingi sana kwenye message. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir.